Sema
Amani iwe kwenu.
amani iwe kwenu, amani iwe.
Kisha kwenu.
Kwenu.
Hiyo ndiyo salamu yetu, amani iwe kwenu. Amani ndio unakuta Muislamu anasema aje?
Wassalamu alaikum.
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe na rehema na baraka za Mwenyezi Mungu.
Kwenu.
Hiyo sio ya Waislamu. Bwana apewe sifa sana. Hiyo ni ya kila, lakini ni kwa lugha ya Uislamu.
Kila
Ya Waislamu.
Uislamu.
Waisraeli nao wanasemaje?
Shalom.
Shalom aleikum baruk whatever. Iko salamu yao. Thayo wa mwathani witũ na tha ciake na wega wake iromũingĩhĩra.
Sisi ya mahoro.
Na nyinyi ni amahoro. Amahoro Kinyarwanda wanasema amahoro. Bwana apewe sifa sana. Hiyo ni language, sio kitu tofauti, ni lugha tu ambayo ni tofauti.
Amen. Tofauti.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Akawaambia amani na iwe kwenu. Kisha nini? Wale walikuwa ni Wayahudi, aliwanenea Kiyahudi.
Kiyahudi.
Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako.
Akamwambia Tomaso. Kwa nini ameita Tomaso? Nataka uone haulizi maswali huyu. Mbona amemuita Tomaso? Maana Tomaso alikuwa amesema uongo, hajafufuka.
Hajafufuka.
Jafufuka.
Kwa hivyo yeye amekuja, alipoingia direct, aliposema amani iwe kwenu, akaambia Tomaso njoo. Sababu yeye alikuwa hapo. Tomaso alipokuwa akisema hajafufuka, yeye alikuwa hapo. Maana huyu ni mwingine, sio yule aliyekufa.
Aliyekufa.
Huyu sio yule aliyekufa. Soma.
Kisha akamwambia Tomaso,
Tuko pamoja. Unaelewa? Ehe.
lete kidole chako lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini.
Ehe. Leta kidole chako. Ehe. Utazame mikono yangu. Ehe. Sasa hapa kuna jambo anafanya. Maana huu mwili ni mwingine, si umeona ni wa kiroho. Ni mwili wa kiroho.
Wa kiroho.
Lakini sasa nataka Tomaso amini. Na kuna wengine walimuona na hawakumuelewa.
Walikuwa naenda
Walipokuwa wanaenda mashambani. Unajua hapo, that is the book of katika kitabu cha Marko 16:12. Marko 16:12, usikie. Uone yule aliyefufuka ni nani. Sio yule, huyu sio mtoto wa Mariamu. Mtoto wa Mariamu sio huyu. Maana mtoto wa Mariamu si wa kiroho. Alikuwa na damu na nyama na mifupa. Ehe.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
Ehe. Ako na nini?
Sura nyingine.
nyingine.
Sasa huyu aliyefufuka ako na uwezo wa kubadilisha nini?
Sura.
Sura.
Na walikuwa naenda wapi?
Wanaenda.
Nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Ehe.
Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki.
Ehe. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Kwa nini hawakumjua? Maana alitokea akiwa na mfano wa umbo lingine, alikuwa na
Sura nyingine.
Sura nyingine.
sura nyingine.
Hata na Yohana, Ufunuo wa Yohana alimuona akamweleza ati alisema sura ingine si Yohana Ufunuo.
Yes. Ufunuo wa Yohane.
Ati nywele zilikuwa hivi hivi hivi, so naye hakumjua kwa sababu tofauti na vile alikuwa anamuona.
Ehe. Ni tofauti na vile alivyomuona. Kwa hivyo huyu aliyefufuka, ndugu zangu, that's another teaching ambayo itatupeleka mbali. Huyu ambaye alifufuka ni mwingine. Anasema aje? Yohane
Bali 27. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie.
27 akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako utazame mikono yangu, utie ubavuni mwangu. Yes.
Tomaso akajibu
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu Na Yawe wangu.
akamwambia, Bwana wangu Na Yawe wangu. Yashua akamwambia,
Ngoja, Bwana wangu na Yawe.
Na wangu.
Yawe ni wangapi?
Mmoja.
Mmoja.
One. Sasa Roho amemwingia Tomaso. Tomaso alipomwangalia sasa hakusema vile Petro alimuita. Maana Petro katika Mathayo 16:18 alisema 16:16 alisema wewe unani?
Yashua mwana wa aliye juu.
Uyashua mwana wa aliye juu. Sasa Tomaso naye anamuita Bwana wangu na Yawe wangu. Yawe ni wangapi?
Mmoja.
Kwa nini hajasema Yashua wangu?
Unajua hivi sasa huyu amesoma hivyo.
Oh.
Huyu ni msomaji. Okay? Angesoma Bwana wangu na Mungu wangu. Sawa sawa. Bwana wangu, my Lord and my God. Najua sasa sisi tunaposoma tunaweka hiyo jina. Lakini alimwambia Bwana wangu na Mungu. Mungu ni wangapi? Tuna Mungu wangapi?
Moja.
Mmoja.
One. Sasa wewe unangoja Mungu mwingine. Unangoja Mungu mwingine. Sasa nani alipaa juu? Ni nani? Ni mwana ama ni Mungu?
Mungu.
Nani aliyepanda juu? Tomaso amemuita Bwana wangu na Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana akainuliwe sana.
Amen.
Amen.
Ili tuwe wa huyo aliyefufuka, bali si wa yule ambaye alikufa. Bwana na apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
So that's the truth, brethren, hiyo ndio ukweli. Hakuna kuoa mke wa pili ikiwa mke wa kwanza yungali hai. Amen.
Amen.
Hapo mbona sisikie amina?
Amen.
Amen.
Hapo nastahili nisikie amina. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna kuoa mke wa pili, mke wa kwanza angali hai. Amen.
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 Hakuna kuolewa na mume mwingine, mume wako angali hai. Maana anayefanya hivyo yeye ni mzinifu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana awabariki na awatendee mema.
Amen. Amen.
Tutafikisha pale na Baba yetu awabariki.